Vipi bro?
Fair fair.
Ilikuwa ni mwaliko wa Haji ama wewe mwenyewe ukaamua kujiongeza ikabidi uje usupport hapa?
Hapana, huwezi kujiongeza kwa sababu kuna ulinzi hapo nyuma, si utapigwa. Utapigwa, alafu mtu ukiwa mtu una jina lako ukapigwa utatrend kuliko hata mwenye harusi mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mwaliko kabisa. Nilikuwa na mwaliko, yeah.
Okay. Ameingia katika maisha hayo ya ndoa, lakini of course ni mzoefu, lakini hii ni mwingine huyu, unalo lako la kumwambia labda Haji Manara katika maisha yake hayo?
Aendelee kudumu kwenye ndoa. Ndoa ni nzuri na watu waoe. Mimi sijaoa, lakini nafikiri tu kuna shida kidogo kwenye umri wangu, lakini umri wangu ukikaa vizuri nao watu. I love being in a marriage. Yeah. Kwa hiyo nitaoa tu hivi karibuni, alafu nikioa mimi nitapost mpaka mshangae. Kila siku nitakuwa na post picha za harusi.
Umri wako una tatizo gani?
Umri wangu kuna muda unakuwa mkubwa, umri muda fulani unapungua. Kwa hiyo ndo shida sasa. Yeah.
Nafikiri ilikuwa ilianza kiutani utani, sasa hivi imekuwa kama imekuwa serious na watu wameipokea hivyo, wanapenda vile ambavyo unafanya. Mapokeo hayo kwako yamekujaje katika kujipanga zaidi kuhakikisha unaendeleza hicho unachokifanya? Na mwanzo ulikuwa for fun tu ama ilikuwa umedhamiria kabisa nifanye hicho?
Just for fun. Na kwanza natanguliza watu wapate kufurahi zaidi, hiyo ndio kipaumbele cha kwanza kabisa. Yeah. Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza, lakini kuna vitu vizuri kabisa vingi vinakuja kabisa. So let them wait and they will see. Yeah.
Pengine mwanzo ulichukulia hiyo just for fun. Watu sasa wanakuwa na uhitaji huo. Hiyo inakuweka kwenye wakati gani mgumu, pengine labda na shughuli zako nyingine, au sasa zimekufa zote, zimebaki tu hizo za TikTok?
Hamna, haziwezi kufa, naendelea nazo zote kwa sababu nina uwezo wa kumudu vitu vyote. Yeah. Kwa hiyo nina kazi nyingi tu zinakuja hapo mbele. Ah, they will tamaki. Yeah.
Patakuwa ni wewe tu ama utahakikisha kwamba unaongeza sasa kikundi hivi at least kwa na wasaidizi?
Huwezi jua, unaweza ukashangaa ghafla tu nimesomba kijiji kizima kiko kwa script yangu. Kwa hiyo huwezi jua tu, watu wakae tu kiasala asala tu wasubirie.
Imekushangaza mapokeo ya hii ya Watanzania hao wanaopenda mitandao kwako?
Hakuna kitu cha kushangaza hapa. Hakuna kitu cha kushangaza kwa sababu mimi sikuwa nafanya vitu kwa kutafuta umaarufu. Kwa hiyo inavyotokea kwangu mimi naona kawaida tu. Ni kawaida tu. Yeah. Kwa sababu it's just a love.
Hukutaka wewe ufanye vitu kwa umaarufu, lakini sasa umaarufu umekuja hivi.
Haya, karibu uje tu. Mimi sina tatizo. Uje tu. Si umenikuta sasa uendelee tu. Ukiishia haya sawa, ulinikuta umeenda haya sawa.
Watu wanaweza kujiuliza huyu mwamba ambaye anatamba sana kwenye TikTok na vidude kusambaa kwa mitandao ni mtu wa wapi huyu?
Mimi mtu wa nyumbani.
Nyumbani kwenu wapi?
Nyumbani kwetu kabisa. Mimi mtu wa nyumbani.
Hakika acha kuzingua bwana.
Mimi mtu wa Iringa, lakini tu kote nakaa nusu nusu. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Iringa, ni mtu wa Dar, kote nakaa, mtu wa Kenya, kokote nakaa ahafu ahafu. Yeah, kote nakaa nusu nusu.
Pamoja sana hakika, shukrani.
Nashukuru sana kwa kujali.